بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، لو تنانز سهام يا ستة من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. قال رحمه الله: كتاب عيادة المريض وتشييع الميت والصلاة عليه وحضور دفنه والمكث عند قبره بعد دفنه. Sehemu ya sita ya kitabu anasema ni kitabu kinachozungumzia iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa, wa tashyi'il mayiti, na kumsindikiza maiti. Qala wassalati alayhi, na kumsalia kadhalika huyo maiti, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria mazishi yake, walmukthi inda qabrihi ba'da dafnihi, na kukaa pale kaburini baada ya watu kumaliza kuzika. Na katika malengo ya kuendelea kuwepo ni pamoja na kumwombea alistighfar na athabat, kama tutakavyokuja kuona fi hinihi insha Allahu taala. Tunaanza na mlango wa 144 kwenye kitabu Salam. Sehemu iliyopita mlango wa mwisho ilikuwa 143. Kwenye kitabu Al-Iyada mlango wa kwanza tunaoanza nao, qala babu al-amri bil-iyadati wa tashyi'i al-mayyit, ni mlango wa kwanza kwenye kitabu Al-Iyada, lakini ni mlango wa 144 kuanzia mwanzo wa kitabu. Babu al-amri bil-iyada wa tashyi'i al-mayyit, ay al-amr bi'iyadati al-marid, mlango unaozungumzia amri ya sheria kuhusu kumtembelea mgonjwa na kumsindikiza maiti. Kumtembelea mgonjwa ni katika sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanasema ahlul ilmi ni fardhu kifaya. Inapotokea baadhi ya Waislamu wamewatembelea wagonjwa, wamemtembelea mgonjwa, hii inatosheleza kwa wengine. Na kuna adabu za kumtembelea mgonjwa, ikiwa ni pamoja na kuto kukaa kwake muda mrefu kama hahitaji hilo. Lakini pia katika adabu kwenye mazungumzo ni kuzungumza naye maneno mazuri ya kumtia tamaa, sio ya kumkatisha tamaa. Na kila unapokwenda inapendeza umwambie hali yako ni nzuri kuliko ilivyopita. Wanasema ahlul ilmi, hata kama ni mbaya kuliko ilivyopita, inawezekana leo umekwenda kumtembelea taabani, kesho umekwenda taabani zaidi, lakini hiyo kesho mwambie hali yako leo nzuri kuliko jana. Na wanasema huu si uongo, kwa sababu achilia mbali maradhi yake ambayo itaeleweka hivyo, lakini kapata muda leo mpaka jana, ina maana inawezekana kaswali hapo kamtaja Allah azza wa jalla. Kama ingeondoka leo asingeyafanya haya. Kwa hiyo ili kuwepo tu mpaka kesho anaendelea kuwa na subra, la shaka imemuongezea katika khairi, sawa wala la? Kwa hiyo kwa kesho hali yake itakuwa nzuri kuliko leo, kwa kuwa kuna vitu vya khairi anavifanya. Kwa hiyo ala kulli hal uzungumze naye maneno mazuri ya kumtia tamaa, si ya kumkatisha tamaa. Lakini kadhalika wanasema ahlul ilmi, inapendeza pia kumuuliza ibada zake anafanya kwa namna gani. Sababu kuna baadhi ya watu wakiwa hospitali wanaona wao na ibada ndiyo khalas. Inawezekana wala hana hali ya kumzuia kufanya ibada, imetokea tu kalazwa, lakini kama kutawadha anaweza kuswali, mara nyingine hata kwa kusimama pia anaweza. Kwa hiyo unapomtembelea mgonjwa ukapata fursa bila ya kumchosha, muulize pia unatawadha vipi bana. Kama ni wa kutayamamu utamuelekeza unaswalije, kama ni wa kuswali kwa kukaa au kwa kulala pia utamuelekeza. Lakini kadhalika katika yale ambayo yanaeleza ahlul ilmi min adab al-iyada, yani iyadatul marid, ni pamoja na kumuhusia subra, na atambue kwamba maradhi ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi.
Na hili limethibiti kwenye hadithi kadhaa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wewe umuombee dua ili Allah azza wa jalla amponye kama alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam. La basa tahurun insha Allah. Na dua nyingine zitakuja katika mlango unaojitegemea, baadhi ya dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawaombea wagonjwa, kama ambavyo yeye mwenyewe pia unaweza ukamuhusia aendelee kujiombea, kwa sababu anasema katika watu walio karibu na Allah ni pamoja na mgonjwa. Na hili tutakuja kuliona kwenye hadithi za mlango huu huu. Kuna kipengele kinaashiria kwamba mgonjwa yuko karibu mno na Allah azza wa jalla, aweze kutumia fursa hiyo kwa ajili ya ibada. Babul amri bil iyada, mlango unaoamrisha kuwatembelea wagonjwa, wa tashyi'il mayiti, na kumsindikiza maiti, ima kutoka pale penye msiba mpaka sehemu ya kumsalia, sehemu ya kumsalia mpaka makaburini. Hii yote ni tashyi'. Na haya mawili yaliyotajwa chini ya mlango huu, iyadatul marid na tashyi'ul mayit, ni miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, haqqul muslimi ala almuslim khamsun au sit. Katika hizo ni pamoja anapoumwa mtembelee, anapofariki msindikize. Kwa hiyo unapofanya haya tambua kwamba uko kwenye ibada, sio mambo tu kwamba tumezoea kutembelea wagonjwa, tumezoea kusindikiza maiti. Hapana, iyadatul marid ni ibada, tashyi'ul mayit kadhalika ibada. Na ziko hadithi kadhaa zinaonyesha fadhila za kuyafanya haya, tutaziona katika milango hii ambayo leo tumeianza. Qala anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعيادة المريض واتباع الجنازة. قال وتشميت العاطس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام. متفق عليه. حديث يعني بكاء الإمام البخاري كذلك مسلم في صحيحيهما من حديث البراء بن عازب. أنا سمع رضي الله عنهما أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ونمتوم أمتو أمرشا mambo yafuatayo. Ametuamrisha biiyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa, kuwatembelea wagonjwa. Na taban Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alikuwa analifanya hili la kuwatembelea wagonjwa na kuwajulia hali, na tutakuja kuona baadhi ya hadithi vitendo kabisa vya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wattiba'i aljanaza, na kulifuata jeneza, na kulisindikiza jeneza, kumsindikiza muislamu mwenzako kwa ajili ya kwenda kumzika, kadhalika ni sunna. Na Mtume alayhi salatu wasalam misiba mingi takriban alikuwa anaarifiwa, na lengo ilikuwa ni pamoja na kumsalia maiti. Ni michache ile iliyotokea mbali au nyakati za usiku, masahaba walikuwa wanazika, wanakuja kumtaarifu Mtume baadaye alayhi salatu wassalam. Qala tashmiti al-atisi, na kumwombea rahma aliyepiga chafya. Na hii tumeona katika adabu zake na maelekezo. Aliyepiga chafya anaambiwa yarhamukallah baada ya kusema alhamdulillah. Hakuna alhamdulillah, hakuna yarhamukallah. Ustaz, aliyepiga chafya anaambiwa yarhamukallah baada ya kusema yupo. Kama hakuna alhamdulillah, hakuna yarhamukallah. Hii inaitwa tashmit al-atis. Qala wa ibrari al-muqsim, sijui tutatumia Kiswahili gani hapa, na kumtakasa muapaji, kumpitishia kiapo muapaji. Yaani mtu anaweza akaapa, wallahi kesho nikukute hapa. Sasa madamu ameshaapa, wewe usipokuja manake unamtia kwenye tabu kwenye kile kiapo chake. Kwa hiyo msaidie ili kiapo chake kipite. Hii inaitwa ibrar al-muqsim, kwamba wallahi moja mbili tatu. Kwa hiyo kama na wewe upo kwenye kiapo usiende kinyume, tekeleza kile alichoapa ili kiapo chake kisimuingize katika dhiki na tabu. Hii inaitwa ibrar al-muqsim. Na katika alama za watu wema Kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasallam, ni pamoja na Allah kuwapitishia viapo vyao. Aliwahi kusema alayhi salatu wasallam, huenda mkamuona mtu nguo zake timtim, tena amevaa nguo zilizochanika chanika, anayedharaulika mbele ya macho ya watu, lakini lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau atamwapia Allah azza wa jalla, Allah atampitishia kiapo chake. Mtu anaweza akapa, wallahi leo kabla ya dhuhuri mvua itanyesha, sawa sawa, na Allah jinsi anavyompenda mvua ikanyesha kweli. Lau aqsama ala Allahi la abarrahu. Kuna watu wema lau wataapa viapo vya sampuli hii, Allah azza wa jalla atawapitishia viapo vyao. Kwa hiyo hii ni baina ya mja na Allah mwenyewe, lakini mara nyingine inatokea kwenye kiapo na wewe unakuwemo. Kwa hiyo ibrari almuqsim ni kulitekeleza lile lililoapiwa madamu liko ndani ya uwezo wako, pale ambapo mwingine ameapa na ikawa utekelezaji ni wako. Qala wa nasri almadhlum, lakini pia katika tulioamrishwa na Mtume alayhi salatu wasalam ni kumtetea mdhulumiwa, na hili liko wazi, kuzuia dhulma isimfikie. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kutuelekeza kwamba unsur akhaka dhaliman au madhluma, mtetee nduguyo sawa sawa anadhulumu au anadhulumiwa. Masahaba wanajua kumtetea almadhlum, wakashangaa adhalim tunamtetea vipi anayedhulumu? Mtume akasema unamzuia kudhulumu, na huko ndio kumtetea, na huyu anayedhulumiwa unamuhami ili asidhulumiwe. Qala wa nasri almadhlum, na kumnusuru mdhulumiwa. Qala wa ijabati da'i, na kuitikia wito, kumuitikia anayekuita. Da'wa inawezekana ikawa ni ya walima, mwaliko, yani kuitikia mwaliko ni katika mambo tulioamrishwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Na yeye mwenyewe hata mialiko ya kawaida alikuwa anakwenda, hata mialiko ya kawaida alayhi salatu wasalam alikuwa anahudhuria, kwa maana hakuwa anabagua huko nilikoalikwa kidogo wana uwezo hawa, tutakula vyakula vyenye akili, anaenda. Na leo nimealikwa upande huu akina Mnyampaa, huku nitakutana na supu ya dagaa, haendi. La, hakuwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Qala walau du'itu ila dhira'in au qura'in la ajabtu, yeye anasema hata kama nitaalikwa sehemu ambayo pameandaliwa tu supu ya makongoro, ni makongoro au makorongo, ndio humo kwato, miguu, nitakwenda kwenye huo mwaliko. Na siku moja amealikwa sehemu mpaka ile nyama imeanza kuvunda vunda, imeanza kutoa harufu, lakini akala hivyo hivyo alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kumliwaza yule aliyemwalika. Mara nyingine unaweza ukaalikwa, unaona kabisa hali ya mwalikaji huyu ni ikramu tu, lakini hali yake ngumu kidogo kimaisha. Usianze tena kukosoa kosoa vyakula, chakula sikipendi hiki. Hiyo basi tu umenialika, lakini hasa ungeniuliza kabla hujanialika nisingekushauri upike hiki. Sasa ndo ashapika, wewe nyamaza bana. Kwa hiyo umekwenda pale umekutana na ugali, inawezekana haujaiva vizuri, tembere halijakatwa katwa, na dagaa hivi wanakutazama wewe, dagaa wako kwenye bakuli lakini wanakutazama. Jikaze tu kisabuni hivyo hivyo, Kula kula, yani bila ya mwenyeji wako kujua kwamba labda upendi kile chakula. Na hii ni katika ukamilifu wa ustaarabu na uungwana. Hii umealikwa ukaanza tena kukosoa vyakula, si katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yeye hata nyumbani kwake alikuwa hakitii aibu chakula, akikipenda anakila, asipokipenda anakiacha. Hakadha kana alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika tulioamrishwa ni ijabati da'i. Qala ifsha'i salami, na kueneza salamu. Haya ni katika mambo tulioelekezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na ashahid min hadha alhadith ni vipengele viwili, iyadatul marid na ittiba' aljanaza. Hizi ndio nukta ambazo zinaendana na huu mlango tunaosoma, lakini yote haya yametajwa kwa ujumla ni katika mambo tuliyofundishwa na kuelekezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Fadalla alhadith kama dhakara alulama anna min haqqi almuslim ala akhihi almuslim عيادة المريض wa hiya sunnatun muakkada, ni kumtembelea mgonjwa katika yale tunayofundishwa na hadithi hii, Kumtembelea mgonjwa ni katika sunna zilizokokotezwa, lakini kadhalika kusindikiza jeneza, na tumetaja baadhi ya adab katika kumtembelea mgonjwa. Alhadithu alladhi ba'dahu qala wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun: raddu as-salami wa iyadatu al-marid wa ittiba'u al-janaiz wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-'atis, muttafaqun alayhi. Na katika riwaya nyingine ya Imamu Muslim, haqqul muslimi ala almuslim sittun, ikaongezeka huko wa idha stansahaka fansah la. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za muislam juu ya muislam mwenzake ni tano. Haki yani kile ambacho unatakiwa umfanyie muislam mwenzako ni haki yake juu yako. Kwa hiyo kwako inakuwa ni wajibu kuyatekeleza haya mambo, ni wajibu wako. Kwa mwenzako ni haki zake juu yako. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za muislam juu ya muislam mwenzake ni tano. Kwa hiyo usimnyime mwenzako haki yake. Ya kwanza, raddu salam, ni kuitikia salamu. Raddu salami ni kuitikia salamu. Na taban salamu inayokusudiwa hapa ni salamu ya Kiislamu. Ukiambiwa shikamoo, hata usipoitikia marhaba, mafish mushkila. Sawa sawa, umeamkaje? Sijaamka mathalan. Kwa hiyo salamu ambayo unatakiwa uijibu ni salamu ya assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndio salamu inayokusudiwa. Haya mengine yanafuata tu baada ya salamu, habari ya asubuhi wa hakadha. Na taban hakuna anayeulizwa akajibu ndivyo sivyo, labda kama hajaamka vibaya. Kama mfano tuliotoa, umeamkaje ukasema sijaamka, kweli siku hiyo itakuwa hujaamka vizuri mpaka umesema sijaamka. Japo wengine wanakusudia sijaamka maana hajanywa chai. Kwa hiyo jiongeze, msaidie hata hela ya kunywa chai. Raddu salami, kuitikia salamu. Na tumeona kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni wajib. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Hizi zote ni amri zinabaki katika asili yake ya wujub. Mnaposalimiwa itikieni hiyo salam, fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Raddu salami, kuitikia salam. Na kwenye mlango uliopita tuliona adabu za salam. Qala wa iyadatu almaridhi, na haki nyingine ni kumtembelea mgonjwa. Na tumesema hii ni fardhu kifaya. Labda imetokea mmoja wetu anaumwa akatembelewa na mmoja tu kati yetu, خلاص, yani hii inatosha kutuondolea sisi mzigo. Kama kila mmoja atapata muda wa kumtembelea itakuwa ni kheri, anaendelea kujifanyia. Qala wattiba'u aljanaiz, na kusindikiza maiti, kusindikiza jeneza. Qala wa ijabatu da'wa, kuitikia wito. Na tumeona kwamba wito unaweza ukagawanyika sehemu mbili kuu, da'wa amma na da'wa khassa. Ule wito wa pamoja, amesema mtu hata baada ya swala, jamani, leo nina shughuli baada ya dhuhuri, na waalikeni nyote nyumbani. Katualika sote bila ya kuainisha. Kwa hiyo tukienda baadhi, khalas, wanasimamia hao wote. Lakini kuna ile da'wa khassa, mtu anikufuata, bana, na shughuli leo, naomba sana ufike. Hii unatakiwa ufike. Na kama una jambo la kuto kukufikisha mwambie, bana, samahani, ninashughulishwa na moja mbili tatu. Kwa hiyo ijabatu da'wa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kama una dharura unapoalikwa alikika. Na hata ikitokea umefunga, ruhusa kufungua. Na leo mmefunga, leo Tasua, al-yawm at-tasi' min shahri llahi al-muharram, na kesho Ashura. Mtume alifunga siku ya 9, lakini akaazimia siku ya 10, akaazimia mwaka unaofuata afunge na ya 9, yani ya 9 na ya 10, lakini akachukuliwa na ajali ya kifo kabla ya kufika mwaka unaofuata. Kwa hiyo ikabaki kwamba inapendeza kwa ajili ya kwenda kinyume na Mayahudi kufunga al-yawmu at-tasi wal-yawmu al-ashir, na fadhila zake ni kafaratu sana, unapata msamaha wa madhambi madogo kama anavyoeleza ahlul ilmi mwaka mzima. Qala wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Qala wa tashmitu al-atis, na kumwombea rahma aliyepiga chafya. Haya mawili yote tumeyaona kwenye hadithi iliyopita, na tumeitaja riwaya ya Imamu Muslim ambayo imeongeza haki ya sita, anapotaka Nasaha mnasihi. Qala wa anhu, alhadith alladhi ba'dahu, wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yaqulu yawm alqiyama ya ibna adam maridtu falam ta'udni. Qala ya rabbi kayfa a'uduka anta rabbul alamin. Qala ma alimta anna 'abdi fulanan marida falam ta'udhu, ama alimta annaka law 'udtahu lawajadtani 'indahu. Ya ibna adam istat'amtuka falam tut'imni. Qala ya rabbi kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Qala ma alimta annahu istat'amaka 'abdi fulanun falam tut'imhu, ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika 'indi. Ya ibna adam istaqaytuk falam tasqini. Qala ya rabbi kayfa asqik wa anta rabbul alamin. Qala istasqaka 'abdi fulanun falam tasqih, ama alimta annaka law saqaytahu lawajadta dhalika 'indi. Rawahu Muslim. Hadithi anayepokea Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawm alqiyama, Allah mtukufu atasema siku ya kiyama kumwambia mja wake fulani, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, mimi niliumwa lakini hujanitembelea. Nini maana ya haya maneno? Inafasiriwa hapa mbele kwenye hadithi hii, sababu kuumwa ni sifa ya upungufu, na Allah haumwi bana, hana sifa za namna hiyo, bali ametakasika na sifa hizi zenye mapungufu. Lakini nini maana yake? Ya ibna Adam maridtu falam ta'udni, e mwanadamu niliumwa mimi hujanitembelea. Qala ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya Allah nakutembeleaje? Atasema huyo mja, nakutembeleaje ile hali wewe ndio Mola mlezi wa walimwengu? Qala Allah tasema, ma alimta anna abdi fulanan marid, hukutambua kwamba mja wangu fulani kwa jina aliwahi kuumwa, falam ta'udhu, lakini hujamtembelea. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani inda, hivi hujajua kwamba lau ungelimtembelea huyo ungenikuta kwake, lau ungemtembelea ungenikuta kwake. Bimaana katika fadhila za kumtembelea mgonjwa ni pamoja na hili lililotajwa hapa. Unapomtembelea mgonjwa, hadithi inasema la wajadtani indahu, nami ungenipata huko, ungempata Allah azza wa jalla huko. Haina maana unakwenda kuonana na Allah azza wa jalla, bali unakwenda sehemu ambazo Allah anazipenda na anaziridhia, ni pamoja na zile sehemu ambazo kuna wagonjwa na unakwenda kuwatembelea. Wamesema baadhi ya wanazuoni, la wajadtani indahu bimaana bililmi, ungenipata huko, ningejua kwamba wewe uko huko, na mimi ningekuwa nawe huko kwa elimu yangu, sio kwa dhati yangu. Kwa hiyo hii hadithi inathibitisha maia ya Allah azza wa jalla kwa waja wake, na wanasema maia iliyopo hapa ni maia alilmia, ni ule upamoja wa elimu. La wajadta dhalika au la wajadtani indahu. Kupitia kipengele hiki wakaeleza baadhi ya ahlul ilmi, hii maana yake mgonjwa yuko karibu sana na Mola, yuko karibu sana na Allah azza wa jalla, mpaka imetumika haya maneno kwamba wewe ungemtembelea mgonjwa ungenikuta huko, bimaana Allah yuko huko biilmihi, wallahu a'lam. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kutumia fursa hii ya maia ya Allah azza wa jalla kwake yeye kumwomba zaidi Allah azza wa jalla. Lakini wapo waliobaki kwamba hadithi itabaki kwa dhahiri yake, la wajadtani indahu, ungenikuta huko, na kumkuta Allah sio mpaka umuone, sawa sawa. Lakini madamu hadithi imethibitisha hii, inaonyesha fadhila za kumtembelea mgonjwa. Kipengele hiki kimewatia mashaka baadhi ya watu wenye itikadi mbovu, wakasema Allah yupo kila sehemu, yupo pia kwa mgonjwa. Hapana, Allah hayuko kila sehemu, bali elimu yake ndiyo iliyopo kila sehemu. Yeye yuko wapi? Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kaifa istawa Allahu a'lam, lakini ilmuhu qad ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu Allah anakijua. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum bi'ilmihi yani.
Wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kwa hiyo aya hii inatoa mzozo kwenye hiki kipengele kwamba lau ungelimtembelea mgonjwa ungenikuta huko, bihadha almaana, kwa maana hii iliyokusudiwa kwenye aya hii. Wala shaka hii inaonyesha fadhila ya kumtembelea mgonjwa. Qal ya ibn adam, ewe mwanadamu, ataulizwa tena mwanadamu siku ya Kiyama, istat'amtuka falam tut'imni, nilikutaka chakula lakini hujanilisha. Qala, atasema mwanadamu, ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, nawezaje kukulisha mie ili hali wewe ndio Mola mlezi wa walimwengu. Qala, Allah atasema, ma alimta annahu istat'amaka abdi fulan falam tut'imhu, hivi hujajua kwamba kuna mja wangu fulani alikuomba chakula hujamlisha? Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hivi hujajua kwamba lau ungelimlisha ungepata malipo ya kule kumlisha kwangu. Lawajadta dhalika indi, yani lawajadta thawaba dhalika indi, ungepata thawabu za kumlisha huyo bwana kwangu mimi, mimi ndiye ningekulipa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda man? Inda Allahi. Lolote la khairi mnalolifanya kwa ajili ya nafsi zenu mtapata malipo yake mbele ya Allah azza wa jalla. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, istasqaituka falam tasqini, nilikuomba kinywaji wewe, nilikutaka kinywaji hujaninywisha. Qala ya rabbi kaifa asqika wa anta rabbul alamin, mwanadamu atamuuliza Allah kwa mshangao, ya Allah, na kunywishaje wakati wewe ndio Mola mlezi wa ulimwengu, wewe huna mahitajio kwa waja wako, ghaniyun anin nas. Qala, Allah atamwambia, istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, alikutaka maji umnywishe mja wangu fulani hujamnywisha. Ama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi, hivi hujajua lau ungemnywisha hayo maji ungepata malipo yake kwangu mimi. Hadithi hii imetaja mambo matatu katika mambo ya fadhila yenye kheri mbele ya Allah azza wa jalla kwa lugha hii iliyotumika. Jambo la kwanza kumtembelea mgonjwa, jambo la pili kumlisha mwenye uhitaji, jambo la tatu kumnywisha mwenye uhitaji wa kunywisha. Na haya yote yana fadhila kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, na kila moja limekuja kwenye hadithi mbalimbali kwa kujitegemea. Kumtembelea mgonjwa ni sala lenye hadithi nyingi za kujitegemea, kumlisha maskini, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, lakini kadhalika kumnywisha maji mwenye kiu, awe binadamu awe mnyama, hayo yote yana fadhila. Na tunazijua hadithi, kuna mwanamke mmoja alishapata bahati ya kusamehewa madhambi kwa sababu tu kamnywisha maji mbwa ambaye alikuwa amezidiwa na kiu, mbwa. Sasa huyu ni mbwa, lau utamsaidia binadamu. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akaeleza katika kheri kubwa ni pamoja na kumnywisha mtu maji. Aliwahi kuulizwa katika sadaka nzuri, akasema saqiyul ma, ni kumnywisha mtu nini? Kumnywisha mtu maji. Na hii sadaka iko kwenye uwezo wa wengi kati yetu. Inawezekana unaamua tu leo Ijumaa nanunua kale kamaji kadogo ka 500, unakuja msikitini unakutana na mwanafunzi mmoja wa shule hapa au wapi, unampa yale maji bana, zawadi, kunywa hii, atafurahi na wewe itakuwa tayari umepata khairi, umepata thawabu. Hakadha. Katika faida kubwa tunazozipata kwenye hadithi hii, anna alhasanat la tadhi', siku zote malipo ya mambo mema hayapotei. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Hapa tunaelezwa kwenye hadithi kwamba lau ungelifanya hivi ungepata hivi, ungefanya hivi ungepata hivi, wa hakadha fi kulli alkhairat. Hii ni katika khairi zote. Ndio maana tumeyasoma maneno ya Allah azza wa jalla, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Khairi yoyote unayoifanya iwe ndogo iwe kubwa, utapata ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Na Allah amechukua dhamana hiyo kwamba nyinyi fanyeni, mimi ndiye mlipaji. Sasa kwa nini tuwe na wasiwasi wakati mlipaji ni Allah azza wa jalla, na mizani yake haimdhulumu yoyote chochote kikubwa au kidogo. Katika vitu ambavyo vinamshajiisha mtu kufanya bidii katika kazi ni pamoja na uhakika wa malipo na kulipwa ndani ya muda. Sawa wala? Watu wanashajiika kufanya kazi kwenye makampuni mbalimbali katika sababu kwamba analipwa kiasi chake stahiki, na kama kuna allowance pia analipwa, na analipwa ndani ya muda. Mfano, watu wanapenda sana kufanya kazi serikalini. Mtu akiajiriwa serikalini anaona Kaupiga mwingi. Kwa nini? Kwa sababu kule hakuna Januari wala hakuna Disemba. Kwenye sekta binafsi inawezekana mwisho mwisho wa mwaka watu wakaanza kuyumba, mkakuta miezi inashikana, eh? Wenyewe wanaita ile kusufu, kuna kusufu kwamba jua limeshikwa, siku hazihesabiki tena. Inawezekana ukaja mwezi una siku 40, mwezi mwingine siku 50, mwezi mwingine siku 60. Lakini serikalini hamnaga hiyo. Kama ni tarehe 25 25, kama 27 27. Kwa hiyo watu wanakuwa na utulivu pale ambapo wana uhakika wa posho. Sasa kwa nini tusiwe na utulivu katika kufanya kheri wakati mlipaji ni nani? Allah azza wa jalla. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa hiyo hadithi hii inaendelea kumshajiisha Muislamu kufanya bidii katika kuyafanya mambo ya kheri. Tumalizie na hadithi moja kwa kuwa muda sio rafiki tena. Qala an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam udu almarida wa at'imu aljai'a wa fukku al'ani, rawahu al-Bukhari. Qala al'ani al-asir. Hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema katika yale aliyotuelekeza, udu almaridha, jamani watembeleeni mno wagonjwa, kuna kheri. Na katika sababu za kuingia peponi ni pamoja na kuwatembelea wagonjwa. Qala wa at'imu aljai'a, na walisheni wenye njaa, katika kheri kubwa bana. Unapomlisha mtu akapata nguvu atafanya ibada zake, lakini pia atakuombea mambo ya kheri, japo usisubiri hizo dua. Unapotoa msaada usimtolee mtu macho unasubiri ya kushukuru, alafu akiondoka bila kushukuru asema ah, mwana halali yule, karibu akate moto hapa, nimemsaidia akapata nguvu kajisahau kabisa, hata shukrani hana. Kweli msaidie mbwa atakulindia mali zako. Ukimsaidia binadamu hana shukrani. Haya maneno sio ya sawa. Yaani wewe unatoa msaada ili ushukuriwe, shukrani zako utazipata kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatutaki malipo wala shukrani, malipo yetu kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na hii kutoa msaada alafu jamani dua hii kama vile unaomba shukrani, eh? Umepa mtu kisadaka, anaweza akaleta mtu hapa kibuzi, sadaka yangu hii, waambie wanafunzi waniombee dua. Hii ni kama kanunua dua na hicho kibuzi chake. Kwa hiyo huenda hiyo dua akawa amemaliza malipo, Allahu aalam. Kwa hiyo unapotoa msaada, ile kutoa msaada tu tayari umefanya kheri, na ni dua hii automatic kwa Allah azza wa jalla unamuomba. Kwa hiyo unapotoa msaada usimtie dhiki uliyempa msaada. Wenyewe wanasema ukamwaga maji ya uso, kuja mbele yako bana, asante sana, Allah kujaza kila la kheri. Na usimtengenezee mazingira magumu hayo. Na wengine wanapotoa msaada wasipotajwa, oho, tulienda kwenye mahafali fulani ya kufungua chuo fulani, kuna watu walitoa msaada mkubwa sana pale, katika shukrani hawajatajwa bana, ilikuwa kesi, inakuwaje katajwa fulani, msaada wake ulikuwa mdogo huyu, katajwa na fulani, sisi ndio tuliotoa 70%, hamjatutaja. Sasa leo tukiamua kutoa msaada wetu hapa kutakuwa na shughuli kweli? Hata jamani, lakini nyinyi mshafanya, hatukuamini kama mnahitajia shukrani hivyo kwa wanadamu. Silifikiri mtasubiri kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo asili kwenye kufanya wema jamani, usisubiri shukrani, japo uungwana, unapofanyiwa wema shukuru, sawa sawa. Wewe unayefanya wema usisubiri shukrani, fanya wema uende, lakini wewe unayofanyiwa wema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Kwa hiyo tuwe na utaratibu huo. Qala wa at'imu aljai'a, na walisheni wenye njaa, ni katika khairi kubwa hizi. Qala wafukku al'ani, na waacheni huru mateka. Kana kuna muislamu katekwa na wale wasiokuwa waislamu, fanyeni kila namna, hata ikiwa kumfidia ili awe huru. Anasema al'ani al-asir, al'ani maana yake ni mateka, lakini wa kullu man dhalla wastakana wa khada, na kile aliyeingia katika udhalili, unyonge, anaingia katika maana hii. Inawezekana sasa hivi hatuna hao mateka, lakini tuna watu wako kwenye dhiki fulani hivi za maisha.
Wanaishi ni watu huru, lakini kama mateka. Kwa hiyo katika maana ya hadithi hii wafukul ani ni pamoja pia na kuwasaidia hawa watu wakawa wanaishi maisha yanayofanana na wengine. Haya yote yameelezwa hapa, yanaingia katika yale yaliyotangulia, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, na Mtume kayaelekeza haya kwa lugha mbalimbali kuonyesha kwamba jamii ya Kiislamu ili iishi vizuri ni pamoja na kuyazingatia haya mambo ambayo yana maana ya msaada, yana maana ya kupendana, yana maana ya kujaliana. Leo tukomee hapa, muda sio rafiki. Kesho insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia kwenye mlango huu na tuingie kwenye milango inayofuata. Hadha wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.